Joni mpenzi wangu, sasa hivi saa 3, nataka nikalale. Huyu mdogo wako inaonekana anachelewaga sana. Nitamuona kesho.
Habari bro.
Safi tu. Vipi, mbona leo umechelewa sana?
Kuna mambo nilikuwa nafuatilia, alafu si unaelewa sasa hivi usafiri.
Da, haina shida. Naelewa bwana, haya mambo ya usafiri. Halafu kidogo nisahau, shemeji yako huyu hapa.
Shemeji, mambo vipi?
Safi. Vipi hali?
Mi naitwa Kibona. Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Mariamu. Nimefurahi kujuana na wewe Kibona.
Nami pia nafurahi kukujua Maimuna.
Vipi Maimuna, mbona umekuja chumbani ghafla? Ama ujio wa mdogo wangu umekukera? Ama kuna tatizo?
Hapana. Ila Joni, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie, usijali mpenzi wangu.
Joni, Kibona mdogo wako ni mpenzi wa mdogo wangu.
Yaani kumbe ni hicho tu ndo kinakunyima furaha. Wao kuwa wapenzi na sisi kuwa wapenzi haina tatizo. Nakupenda Mariam.
Vipi wewe, ulijuaje kwamba niko huku?
Hapana, sio kama mimi nilijua huko huko. Nilikuja tu kunywa maji, lakini afadhali nimekukuta huko. Kuna jambo ulikuwa hujui, kwamba yule Maimuna unayetembea naye alikuwa ni mdogo wangu, na mimi nilikuwa najua kila kitu. Mimi nimemwambia Joni kwamba wewe hapo ni mpenzi wa mdogo wangu. Naomba uende kumwambia mdogo wangu ukweli. Mwambie ukweli kuhusu kila kitu nilichokuambia, na umwambie kwamba Joni ni kaka yako.
Sawa, nitajaribu kumwambia, lakini naona itakuwa ngumu sana.
Na jambo lingine nataka nikwambie kwamba sisi tutabaki kuwa marafiki tu, ili Joni asije akawahi kujua kwamba ulishawahi kunitongoza. Nakuomba sana.
Sawa, nakutakia usiku mwema. Maimuna, leo nimekuleta hapa, kuna jambo nataka nikwambie.
Ni jambo gani hilo ambalo hujaniambia unataka uniambie?
Nimeona itakuwa vigumu sana, lakini imenibidi nikwambie ukweli.
Ukweli gani huo? Mbona unaniweka kwenye maswali mengi hivyo?
Mariam, dada yako akaniambia kila kitu. Najua ulikuwa unajua nilimtongoza dada yako wa kwanza, lakini mimi nakupenda sana wewe.
Wewe umemjuaje dada yangu?
Dada yako ni mchumba wa kaka yangu Joni. Mimi nimeamua kuto kuvunja mahusiano yao, sijamwambia Joni chochote, lakini naomba wewe uwe wa kwangu na Mariam aendelee tu na kaka yangu. Sitaki kuharibu mahusiano yao. Mimi nakupenda wewe.
Ah, kumbe Joni ni kaka yako.
Naomba unikubalie ombi langu. Kusema kweli, mimi nitakuwa mkweli kwako siku zote.
Haina shida. Nilikuwa najua umemtongoza dada yangu, lakini mimi nilikukubalia. Nilikuwa nakupenda Kibona. Ben, kwa nini unanifanyia vitu vyote hivi? Unanipa furaha ya ajabu, lakini hata siku moja hujawahi kuniambia unanipenda, wala hujawahi kutaka kuanzisha mahusiano na mimi. Ni kwa sababu gani?
Mimi ni rafiki yako, rafiki yako wa kweli. Ni rafiki tu,